Kifuatacho.
Chagua spidi, chagua Halotel 4G. Jiunge sasa kwa kujipatia laini yako ya Halotel 4G, mtandao ulioenea maeneo mengi nchini. Na kama unamiliki laini ya Halotel 3G, tembelea duka au wakala wa Halotel ujipatie laini ya Halotel 4G. Ni wewe tu sasa utachagua nini zaidi ya Halotel 4G? Chagua spidi, chagua Halotel 4G. Halotel, pamoja katika ubora.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mimi nikitizama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Ana pia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hilizo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka mjomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijekosa mpira wa leo.
Haya mjomba, usijali.
Ehe.
Lakini pale uka mjomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja.
Haya.
Ehe.
Mjomba. Atoka. Toka toka.
Haya, vipi?
Safi mjomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia mjomba, mimi nakupenda sana. Tena sana mjomba. Ashukuru nziyoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika na vini.
Wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi ushafika hivi. Huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye kumakucheza.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mako hapo.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Amani iwe juu yako mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na pole sana na mihangaiko ya kutwa nzima ya leo. Na hii ni habari ya Zanzibar Cable na msomaji wako ni Salha Suleiman. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa na mwenyekiti wa SADC amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake ya uwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama, kuwa ana imani changamoto mbalimbali zinazolikabili bara la Afrika na nchi za ukanda wa kusini mwa bara la Afrika zitashughulikiwa chini ya uongozi wake. Huyu hapa Lisungu David Kambona kutoka Harare huko Zimbabwe ana taarifa kamili.
Akifungua mkutano huo wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC hapa Harare, Zimbabwe, Rais Mnangagwa amesema licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali, bado nchi za SADC zimeendelea kutoa ushirikiano katika masuala ya kisiasa, ulinzi na usalama, kiuchumi, akitoa rai kuendeleza mshikamano huo wa ukuaji endelevu wa bara la Afrika.
Also acknowledge the dedication and leadership demonstrated by His Excellency Mr. Hakainde Hichilema, President of the Republic of Zambia, in his capacity as the chairperson of the Organ on Politics, Defense and Security Cooperation. The organ remains a critical cog in ensuring unity, constitutionalism, democracy, and the rule of law, as well as peace and security in line with the founding values, ethos, and principles of SADC. Similarly, I congratulate His Excellency Samia Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, for her assumption of the stewardship over the organ of politics, defense and security cooperation. Rest assured of my full support, my dear President.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo ameelezea namna Tanzania ilivyopata heshima na baadhi ya kazi ambazo tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezifanya.
Siasa, masuala ya ulinzi na usalama katika nchi zote za SADC. Na hii ndio mara ya kwanza, na jana alikuwa yeye ni mwenyekiti wa muda katika kikao husika akiwa ameachiliwa na Mheshimiwa Rais wa Zambia kumwachia kiti kile na kuongoza hicho kikao. Miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika ulinzi, usalama, mambo ya siasa, uchaguzi, ni ajenda mbalimbali zijadiliwa. Mojawapo ilikuwa ni ya Lesotho, ya nchi ya Lesotho ambalo tayari limeshatatuliwa na chini ya uongozi wake jana ile ile katoa agizo la utatuzi, kwa hiyo limeshatatuliwa. La Msumbiji, la Cabo Delgado nalo limeshakaa vizuri na majeshi husika tayari yameshaanza kuondoka katika eneo hilo. Lakini eneo jingine ilikuwa ni
Aidha, mwenyekiti aliyemaliza muda wake wa SADC Organ Troika, Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema amemtakia kila la heri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake.
The incoming chairperson, who has already tested the pudding by leading some of today's deliberations. And thank you, my sister President Suluhu Hassan. Really, really are very pleased and gratified that you are taking over this critical organ of our SADC organization. And we wish you the very, very best, and we are there to support you to succeed.
Mimi ni Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Harare, Zimbabwe.
Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Hemed Suleiman Abdullah amewataka wananchi wa Pangani na Muheza Tanga kushajihishana katika uandikishaji wa daftari la kupiga kura kwa kila mwenye sifa ya kuandikishwa. Jaza Kombo ana undani wa habari hiyo.
Akizungumza na viongozi wa ngazi mbalimbali na wanachama CCM katika wilaya Pangani na Muheza, Hemed amesema uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025 unahitaji kura, hivyo ni vyema kujiandaa na wanachama katika daftari la kudumu la mpiga kura ambalo ndilo litakalopelekea CCM kuendelea kushika dola.
Sina mashaka na mipango ambayo nimeelezwa hapa, na chini ya usimamizi wa serikali wilaya, lakini chini ya usimamizi wa mkoa, kwa maana ya chama na serikali, naamini haya yote yanaweza kutekelezeka. Lakini ili tufanikiwe haya, lazima tushajihishane kwenye uandikishaji namba moja. Uandikishaji unapokuja, lazima tuhakikishe sote, kila ambaye anastahiki kuandikishwa anakwenda kujiandikisha. Lakini ikifika ule wakati wa kupiga kura, maana unaweza ukaandikisha, lakini pia baadaye kwenye kupiga kura usiende. Ikifika wakati wa kupiga kura, kila mmoja hakikisha mama ndani ya nyumba, Unashirikiana na baba na watoto wote wanaostahiki wanakwenda kupiga kura mapema sana. Lazima twende tukakitetee chama chetu, na utetezi wake ni sote kujitokeza kwenda kupiga kura.
Sambamba na hayo, mjumbe huyo amesema akiwa mlezi wa mkoa Tanga hatokuwa tayari kuona mtu ambaye anavunja katiba ya Chama cha Mapinduzi na kuto kufuata miongozo ya chama hicho, kwani kufanya hivyo ni kuhujumu viongozi waliopo madarakani, hivyo ni lazima mwanachama kuendeleza ushirikiano kwa kila hali.
Nikiwa mlezi, na nataka niseme hapa, sitakubali kulea mtu ambaye anavunja katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sitakubali kumlea mtu ambaye hafuati miongozo ya viongozi wetu. Maana kupitisha sasa hivi unataka ubunge, maana yake ni kumhujumu Aweso. Na Aweso sio mbunge wa kujitegemea, ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye amechaguliwa kwa kura nyingi. Waliopo ndio madiwani halali ambao wanatakiwa kufanya kazi, tuwape mashirikiano. Ukianza kujipitisha pitisha unataka udiwani, hapana, utaharibia madiwani waliopo na sio wao, utakihujumu Chama cha Mapinduzi.
Nao makatibu wa CCM wilaya Pangani na Muheza wamesema maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya zao tayari yamekamilika na kuahidi kuwa CCM itashinda katika uchaguzi wa serikali hizo pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Pangani kwenye jambo la uchaguzi tumejipanga vizuri sana, piga makofi. Tumejipanga vizuri katika nyanja zote, nyanja za anga, nyanja za nchi kavu na nyanja za baharini. Kwa hiyo kila wanapotokea tunao, wakinyanyuka tunazamisha, kazi inaendelea.
Mapema wabunge wa jimbo la Pangani na Muheza wamesema ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekeleza, ambapo miradi mbalimbali ya maendeleo tayari imetekelezwa kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakabili katika majimbo yao.
Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia zaidi ya bilioni 245. Hivi tuseme nini ndugu zangu? Hii ni haki zaidi ya haki. Sisi kazi iliyofanyika Pangani hatuna cha kusema. Tunachotaka kusema kwamba tuna deni. Unapopewa mkopo manake unatakiwa ulipe na riba. Tutalipa riba ya kula za kutosha kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Bilioni 36 zimeenda kwenye miradi mbalimbali, miradi ya afya, miradi ya elimu, ujenzi wa barabara, miradi ya umeme kama ulivyosikia, maji na kadhalika. Ni jana tu Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetoka kukagua mradi wa miji 28 ambao tumeanza utekelezaji, na Muheza ikiwa ni miongoni mwa miji inayokwenda kufaidika na mradi ule, na peke yetu tukiwa tunapata jumla ya shilingi bilioni 40 na mradi ukihudumia jumla ya kilomita 17.
Ziara ya mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni mlezi wa mkoa Tanga Hemedi Suleiman Abdullah ameendelea na ziara yake leo hii kwa kuzitembelea wilaya Lushoto na Korogwe. Jaza Kombo, ZCTV habari.
Waziri wa Afya Nasor Ahmed Mazrui amezindua kambi ya siku 3 yenye lengo la kuchunguza na kufanya matibabu ya maradhi ya moyo kwa watoto kuanzia umri wa siku 1 hadi miaka 18 katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Tujiunge na mwandishi wetu Mohamed Mfaki.
Akizungumza baada ya kufungua kambi hiyo iliyoandaliwa na Red Crescent kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Red Cross Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar, wamesema kambi hiyo ni mkakati maalum wa kuwakinga watoto na maradhi ya moyo pamoja na kuwapatia matibabu stahiki kwa watakaogundulika kuwa na maradhi hayo bila ya gharama ya mzazi wa mtoto huyo.
Tunatoa wito kwa Wazanzibari wote wenye watoto wenye ugonjwa wa moyo kuanzia siku 1 hadi miaka 15 wafike hapa Mnazi Mmoja. Kambi hii ipo kuanzia leo tarehe 18 na itamaliza tarehe 21. Ni kambi ya siku 3.
Katibu Mkuu wa Tanzania Red Cross Society Lucia Pande amesema kambi hiyo imelenga kuwachunguza zaidi ya watoto 200 na kuwapatia matibabu katika hospitali ya Jakaya Kikwete JKCI pamoja na kuwapeleka nchini India kwa watakaogundulika kuwa na maradhi hayo.
Lengo kubwa, watoto tutakawapata wenye hii changamoto Kwamba wapatiwe matibabu ambayo yatawasaidia kwa maisha yao yote. Na matibabu haya yatafanyika katika hospitali ya Jakaya Kikwete Cardio Center ambayo iko Dar es Salaam, na wale ambao itabidi kwenda nje basi watapelekwa India. Gharama zote za huu mradi ziko chini ya Emirates. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania wenzetu waweze kuja kwa sababu ni bure. Hauhitaji kulipia shilingi moja kwa ajili ya kupatiwa matibabu haya. Kwa hiyo tunahamasisha watu waje, ni bure. Tuna madaktari wabobezi wako humo ndani.
Baadhi ya wazazi waliofika katika kambi hiyo wameishukuru serikali kwa jambo hilo pamoja na kutoa wito kwa wazazi wengine kutumia fursa hiyo kwa lengo la kuhakikisha usalama wa watoto wao juu ya maradhi hayo.
Sie wenye watoto wenye maradhi ya moyo inakuwa muda mwingi tuna wasiwasi wasiwasi, kwa vile ndo ni kitu ambacho hatukioni ndani yake. Kwa hiyo kutuletea huduma hii, kwanza tumefarijika, alafu tumeridhika kwa vile kuona watoto wetu kuja wakachunguzwa, tukajua maendeleo yao.
Alhamdulillah, kila mtu anakuja anapata huduma kwa vile aliotarajia. Tunashukuru umepata huduma nzuri na tunaendelea kupata huduma, isipokuwa tunasihi kwamba serikali yatuongeze japo muda ili tuzidi kunaefuka.
Mimi ni Mohamed Faki, ZC Habari.
Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Zuberi Ali Maulid, amesema uimara wa Chama cha Mapinduzi CCM unatokana na misingi iliyowekwa na waasisi na kuendelezwa na viongozi wanaopewa nafasi katika ngazi zote kuanzia balozi hadi taifa. Habari kamili na Jazaa Kumbo.
Zuberi ambaye ndio mlezi wa mkoa wa Singida ameyasema hayo katika wilaya ya Mkalama na Iramba mkoa wa Singida wakati akiwahutubia wananchi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha chama pamoja na kuhamasisha kuchaguliwa viongozi watokanao na CCM kwa ajili ya kulisaidia taifa. Amesema uimara wa CCM na matokeo ya mfumo wake unaoanzia ngazi za shina, ambapo ndio nguzo muhimu ya kuunganisha kwa ustawi wa chama hicho, na kusisitiza kufuatiliwa kalenda ya chama katika kufanya vikao ili kuweza kujua changamoto na kuzishughulikia kwa wakati.
Uimara, ukubwa na umadhubuti wa chama hiki ni kwa sababu ya hivi vikao ambavyo watu wanavikimbia katika ngazi hizi za chini. Vikao vifanyike, muhtasari iandaliwe na ipelekwe kunakohusika. Chama chetu ni chama imara, sote tunafahamu ni chama kikubwa Afrika, yaani hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi. Basi tunahakikisha kwamba vitongoji na mitaa na vijiji vyote vinakuwa na viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wito wangu ni kwamba tuchagulieni viongozi wazuri ili baadaye mwakani tushirikiane nao kuhakikisha kwamba nchi nzima tunashinda uchaguzi na kuirudisha serikali madarakani ili iendeleze kazi nzuri ambayo wamekwisha kuianza.
Mapema viongozi mbalimbali wa serikali na chama wamesema CCM mkoa wa Singida imeendelea kujiwekeza karibu na wananchi kwa kusikiliza na kutatua kero zao, huku akimhakikishia kura za kutosha katika chaguzi zote zinazotarajiwa kufanywa nchini.
Iramba tunakwenda vizuri, Iramba kuna amani, Iramba kuna utulivu, Iramba kuna upendo.
Tunasubiria 2025 tumlipe fadhila.
Watamalizia shukrani zao mwakani kwa kumpa mama kura zote. Sisi tumepania kuongoza nchi.
Haya yatakuwa malipo yetu sisi kama wazazi wa mkoa wa Singida kwa yale ambayo ametutendea Mheshimiwa Rais na kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya ndani ya mkoa wa Singida.
Tunataka tuwe wa kwanza katika kutoa ushindi wa Mheshimiwa Rais katika nchi yetu ya Tanzania.
Lakini nataka tushinde kwa kishindo. CCM oye!
Jaza Kombo, ZCTV Habari.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA Mtumwa Saidi Sandal amewataka viongozi na watendaji wa mamlaka hiyo kuongeza kasi na bidii ya kufanya kazi pamoja na kuachana na vitendo vya rushwa na udanganyifu katika ukusanyaji wa mapato ili serikali iweze kuongeza mapato yake zaidi. Ametoa wito huo katika hafla ya ufungaji wa mafunzo Ya siku mbili yaliyoandaliwa na mkurugenzi huyo katika ukumbi wa ofisi za ZMA Malindi mjini Unguja. Mkurugenzi Mtumwa amesema ameona ipo haja ya kuwapa mafunzo ya kimkakati viongozi wa mamlaka ya ZMA kwa kufundishwa mbinu mbalimbali za kuongeza ufanisi kazini na kuacha kufanya kazi kimazoea ili kuleta mabadiliko chanya ndani ya mamlaka hiyo.
Mafunzo haya yalikuwa ni mafunzo ya siku mbili, ambapo kwa siku mbili hizi tumeweza kuzitumia vizuri kujifunza mambo mengi tu, yakiwemo uongozi wa kimkakati, yaani jinsi ya kuongoza na kusimamia mabadiliko chanya. Tumefundishwa mbinu mbalimbali za kuwa kiongozi bora ambazo zitatusaidia sisi viongozi wa ZMA kuongoza vyema kazi na majukumu yetu, hatimaye kupelekea mabadiliko ya taasisi hii. Katika mafunzo haya pia tumejifunza kutumia ufanisi katika kufanya kazi na sio kufanya kazi kwa kimazoea, yani business as usual.
Naye mkurugenzi wa mafunzo hayo ambaye pia ni mhadhiri mwandamizi wa chuo cha Dodoma, Dr. Alfred Mahenye, amewahimiza watendaji hao kuweka mkazo katika maadili ya kazi zao kwa kujua kuwa wana jukumu kubwa katika nchi na taifa.
Mkazo ulikuwa katika kuangalia ni kwa namna gani tunawajengea uwezo watumishi wa ngazi ya juu katika mamlaka katika swala zima la uongozi wa kimkakati, maadili, mapambano dhidi ya rushwa katika maritime industry, lakini zaidi sana kuweka mkazo katika mambo ya ethics. Kazi hiyo nimeifanya kwa siku mbili na maendeleo yaliyoonekana ya haraka zaidi ni jinsi ambavyo washiriki walivyopokea kwa kina na kwa urahisi na kwa haraka na kukubali ya kwamba mabadiliko ambayo yanaongozwa na mkurugenzi mkuu, naambiwa ni mpya, ameteuliwa hivi karibuni, mageuzi yale anayoyaongoza mkurugenzi mkuu mpya wanayaunga mkono, na unaiona hiyo kasi yenyewe ya kutaka kujitoa kufanya vizuri zaidi.
Nao baadhi ya watendaji wa ZMA wamemshukuru kiongozi wao na kuahidi kuyatendea kazi mafunzo waliopatiwa kwa kuleta mabadiliko ndani ya mamlaka hiyo.
Mimi nimefarajika kwa upande mmoja, kwa sababu nimeyasikia na nimeyaona ambayo nilikuwa sinayo. Kwa hivyo nimejifunza. Kwa hivyo lengo na madhumuni kwamba tuliofunzwa hapa kwenda kuyatendea kazi na kuwafunza wale waliokuwa chini yetu. Lengo na madhumuni jingine ni kwamba kuifanya mamlaka ifanye kazi kiusasa zaidi kuliko ilivyokuwa tukifanya hapo zamani.
Mafunzo haya yameleta ufanisi katika mioyo yetu, yamekupa ari mpya na mwamko mpya kutokana na kazi zetu za kila siku. Sasa tutaendelea zaidi na tutapata kuwahamasisha na wafanyakazi wenzetu wadogo wadogo, hasa katika hili somo tulilopata hapa la intelligent emotion, emotion intelligent. Hili somo ni zuri kabisa.
Fupi, zamani tulikuwa tunafanya kazi au tunaongoza kwa mazoea, yani tunaongoza kwa mazoea, ila kwa sasa kwa sababu tumeshapewa na mafunzo na mkufunzi ambaye yuko very professional, tutabadilika na tutaipeleka mbele yani tasnia hii ya mamlaka ya usafiri baharini.
Mafunzo kwa sababu ni mafunzo ambayo yanazungumzia mkakati pamoja na corruption. Maana yake ni vitu ambavyo inaonekana kama vilikuwa vipo, lakini kwa sasa hivi baada ya kupata haya mafunzo tayari tumesha improve, na namshukuru mkurugenzi pamoja na yule mhadhiri wetu ambaye ametutolea haya mafunzo.
Kuna vitu tulikuwa wengine tulikuwa hatuvijui kusema la ukweli. Kwa hiyo kupata mafunzo haya yametuongezea ufanisi mkubwa sana katika kazi zetu, na tutatoka hatua tuliokuwepo kwenda hatua nyingine. Lakini mimi kama msimamizi mkuu wa mamlaka ya usafi baharini kwa upande wa Pemba, mafunzo niliyopata hapa nitatoka nayo na kwenda nayo Pemba ili kuwaita wafanyakazi wenzangu kuwaeleza juu ya mafunzo haya tuliyopata.
Katika mafunzo hayo, mada mbalimbali zimewasilishwa kwa viongozi hao ikiwemo uongozi wa kimkakati unaoendana na kusimamia maadili ili kuongeza ufanisi na kupelekea mabadiliko chanya ndani ya mamlaka hiyo. Na kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamad amewataka wanasiasa kuacha kutoa maneno ya uchochezi na kuhamasisha amani ya nchi ili iendelee kuwa na utulivu. Tujiunge naye Mohamed Mfaki.
Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya polisi Zanzibar, Kamishna Hamad ametoa rai kwa viongozi wa vyama vya siasa kuzingatia mipaka ya uhuru wa kujieleza bila ya kuathiri haki za watu wengine na bila ya kutoa matamshi yenye kusababisha hisia zinazoweza kuathiri amani na utulivu uliopo nchini.
Ningependa kutumia nafasi hii kuwakumbusha wanasiasa kwamba uhuru wa kusema ni haki muhimu katika kukuza demokrasia nchini, lakini haki hii lazima itekelezwe kwa uwajibikaji, kwa kuzingatia umuhimu wa kudumisha amani na utulivu na utawala wa sheria nchini. Jeshi la Polisi tunatambua na tunaheshimu haki ya viongozi wa vyama vya siasa ambavyo havijaunda serikali kuikosoa serikali, kuonyesha mapungufu katika serikali, kushawishi wafuasi wa vyama kujaribu kwa njia halali kuleta mageuzi au mabadiliko ya jambo lolote kwa utaratibu uliowekwa kisheria kwa maslahi mapana ya nchi na watu wake. Lakini pia ningependa niwakumbushe wanasiasa kwamba uhuru wa kusema haujumuishi haki ya kushambulia faragha za wapinzani wa kisiasa au mtu yoyote yule. Aidha, haujumuishi matumizi ya lugha zenye chuki za kisiasa, maneno ya kejeli, kuvuana nguo hadharani, kuzusha habari za uongo na zenye kupotosha zinazohamasisha watu waichukie mamlaka halali ya serikali na taasisi zake. Rai yangu kwa viongozi wa vyama vya siasa, watumie haki yao ya uhuru wa kujieleza, kwani ndio msingi wa demokrasia, lakini watambue wanawajibika kisheria, wanawajibika kwa wanachama na wafuasi wao, lakini pia wanawajibika kwa jamii kwa ujumla. Hivyo lazima haki hiyo itumike kwa kuzingatia mipaka na bila kuathiri haki za watu wengine. Viongozi wa kisiasa, hasa wenye nia njema na nchi hii, wanaweza kuingia katika mijadala mikali ya kisiasa yenye nia ya kuijenga nchi na kukosoana bila kutumia matamshi yanayoweza kuibua hisia zinazoweza kuhatarisha amani na utulivu nchini. Aidha, kama kuna yoyote mwenye ushahidi wa vitendo vya uvunjwaji wa sheria, vyombo na mamlaka vinavyohusika vipo. Hivyo rai yangu vipewa nafasi na ushirikiano ili vifanye uchunguzi kwa mujibu wa sheria badala ya kutumia majukwaa ya kisiasa kuwaaminisha wananchi mambo ambayo hayajachunguzwa na kuthibitishwa.
Aidha, amewaelekeza makamanda wa polisi kusimamia sheria dhidi ya matamshi ya uchochezi yenye mwelekeo wa kusababisha ghasia.
Natoa maelekezo yafuatayo kwa makamanda wa polisi wa mikoa yote na vikosi hapa Zanzibar. Kwanza, wasimamie vikali na kwa uthabiti sheria zote dhidi ya matamshi ya uchochezi yenye mwelekeo wa kusababisha ghasia, matamshi ya chuki au dharau kwa mamlaka halali ya serikali, kuhamasisha watu kuleta mageuzi kwa njia isiyo halali, kuhamasisha watu watende kinyume na utawala wa sheria, kukuza hisia za nia mbaya na chuki baina ya watu wa Zanzibar na aina nyinginezo za maneno ya uchochezi kwa mujibu wa sheria zilizopo hapa nchini. Mbili, kwa kutumia mpango wa ushirikishaji wa jamii na kwa kushirikiana na wadau wa amani, watumie fursa hizo kuelimisha umma kuhusu hatari ya matamshi ya uchochezi, uzushi, dharau na kejeli dhidi ya watu binafsi na mamlaka halali ya serikali kwa usalama wa nchi. Aidha, waelimishe jamii umuhimu wa kuendesha mikutano ya kisiasa kwa njia ya kistaarabu yenye heshima na kuheshimiana.
Kwa habari hiyo ndo inatukamilishia habari za kitaifa. Tutakaporejea tena tutaangazia habari za kimataifa.
Usikubali kupitwa, fuatilia matangazo yetu kwenye social media zetu YouTube, Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu, Zanzibar Cable TV Media.